Hello, hello, everyone. Hayo mko salama? Mimi nimeshukuru Mungu sana na nikiona Fred smiling nimefurahi, na there is a girl here na kupongeza sana. There is a girl here amesema ametuma 20K. Anaitwa Sheila. Sheila. Be blessed. Na let's support Fred atoke hapo OC. Even though private hospitals siku hizi wamekuwa wezi jamani. Wamekuwa wezi. 2 days 80,000. Kwani hizo dawa ni za makaila gani surely? Lakini sisi so long as pesa sio shida, so long as Fred is okay, we are all happy. Dave, hakikisha Fred akisapata yule mtoto mwingine hadi muhakikishe bibi ya Tom amepatikana, fanyeni sherehe kadogo hapo. So unajua the love of Dave is on another level. The love of Dave is on another level. Kwanza unajua Dave amependa Champe sana. Hiyo nimependa kabisa hata mimi. Dave is a true friend. Dave amesimama na Fred. Nimependa sana. Nimependa sana. Hata najua angekuwa na uwezo wa kulipa hiyo 80,000 yote angelipa. I'm very sure. Dave is a true friend. Ndio maana nikisikia mtu anamwongelelea vibaya, nasikia kama nasikia mbaya mbaya sana. Yaani sitaki. Sitaki hata kama sijawahi kaa na yeye na sitaki. Kulingana na venye naangalia venye anafanya vitu, sitaki mtu akasirishe Dave. That's all. Kama unataka maisha yake kuwe sawa, don't dare. Don't dare abusing him. Don't dare unamuongelelea vibaya juu upendo yake is on another class. Is on a high level. Huwezi pata mwenye anasimama na wewe hivyo hata kwa OC. Huwezi pata. Dave is there to help. I know very well without Dave hata Reverend Fred angekufa. Yes, angekufa. Mimi nakwambia ukweli, Fred angekufa. Yule msichana, msidhubutu kuacha huyo msichana. Unajua wasichana wengine wanaharibia tu watu tribes. Sasa tuseme huyu msichana angekuwa Mjaluo ama kabila gani, nafanya kitu kama hiyo, sina kuwa careful, sio hiyo kabila. Ndio maana sio watu wote mbaya, but so long as tribe ingine imefanya kitu ingine kama hiyo, mtu anakuwa anaogopa. That is the reality. So Fred, hakikisha umechukua hatua kali kwa huyo girlfriend. Hakikisha please, try your best, arrest this woman, mpeleke ndani, mfungulie haki. So yule ametoa 20K, Mungu akubariki. Mimi ile pia niko nayo, si sema nimetoa ngapi, lakini itasaidia. Itasaidia kabisa, itasaidia kabisa, itasaidia kabisa. Mtu mwingine akipatikana tena atoe 5, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, hivyo hivyo. Tuendelee, tutoe Fred hapo. Otherwise, let's continue praying for Fred. Mimi if Fred is happy, I'm happy. I'm happy because nikiona na nikiangalia vitu ambazo Fred anafanya, anafanya kazi yake kwa kiprofessional, anafanya kazi yake safi kabisa. Hana ubaguzi, anafanya kazi yake proper. So what is will let, not let this go in vain. Hakikisha huyo msichana ako ndani, daktari ako ndani, yule daktari yule alikuwa anafanya kazi ya kuuza matestis na yule pastor, hakikisha ako ndani. Wanatumia huyu dem kuua wanaume. Sasa chuma chake kiko motoni, iko motoni. Hakikisha, nataka ajue alikuwa anataka kuuza penis ya nani, testis ya nani, alikuwa anataka kuuza ya nani. So mimi ningekuwa Fred ni kuzuia tu kazi, lakini ningekuwa Fred ningepiga huyu msichana risasi kabisa. Okay, fungulia huyu msichana mashtaka, fungulia huyu msichana mashtaka, msimwache. Maanake ukimwacha ataenda fanyia mtu mwingine. Sasa mfanyie ile kitu ambayo akifikiria tena ukaenda kufanyia mtu mwingine kitu kama hiyo, itakuwa vigumu sana kwake. And you ladies, you need to tell us what you really want in your life. What you really want in your life. Tell us. Tell the world. Mnatakanga nini kwa maisha yenu? Namaliza nikisema the love of Senior Dave is on another level. Don't forget to subscribe this YouTube channel for more update.